KASACO TV, we make it happen.
Yes, ujambo na karibu katika mazingira ya viwanja ni Etro Stadium ambapo unakwenda kuchuana ni Sharp Boys dhidi ya Magudi Faso wa zone ya tano ambao leo ni harakati za kusaka pointi tatu muhimu. Tayari kabumbu imeanza na tumechelewa kidogo kwa sababu ya mazingira, hivyo hatujaweza kuchukua nafasi kabisa ile ambayo wachezaji wanaingia na kusalimiana, lakini pia bado mchezo ni mchanga na ukiwa na dakika 3 tu pekee ambazo tayari wamezipoteza. Na kabumbu iko eneo la free kick, ananufaika mchezaji wa Sharp Boys ambaye moja kwa moja majina yao tunakwenda kuyapata sasa hivi. Ni mwenye uzi 12 mgongoni, ni mlinzi
Ina mpaka
Pumzi ya moto Melia K mkataa vizuri, pass kijiko, back pass tena, weka mkunjo, lakini ukataliwa kwa Hida na kiungo punda Yaji ufunga funga, ameikanda katika njia za kupita.
eh.
Pogba anatafutwa na amekuwa wa kwanza kufika kwenye mali. Pogba 18 zimekubali. Pogba cheza vipas, lakini ameweka tackling moja nzuri na mlinzi wa nyavu amefanya kuongoa yale meno ambayo tayari Pogba alikuwa ameyaweka. Imesogezwa tena kile kibwana Benton ameisogeza Mbonye katika pembeni ya uwanja kule. Ese amepata zawadi kutoka kwake Fariji. Fariji tena Super Maestro cheza sifuri kwake Mbonye. Ese kuna njia zake tayari ameisogeza kabumbu. Jonathan amekuwa tayari ni mwizi, pumzi ya moto imelia, wananufaika Sharp Boys. Kabumbu imesogezwa kwake kile kibwana Benton. K cheza kwake kiungo punda. K tena ameipata, ameweka rula kwenye njia za kupita. Ejid amechukua mali tayari, lakini amechezewa madhambi ambayo mwamuzi hajataka kuyafungia macho. Ni free kick, anakwenda kunufaika Magoli Faso wa zone ya tano. Manyuki Abetroa Habei wanapenda kujiita sana hivyo, na orange kama rangi yao pendwa, huku wakiwa na kaptula nyeusi. Kile kibwana tayari amekwenda kusimama kiungo punda mwanauzi namba 6 mgongoni, na imekuwa kama kawaida yake ni password na afisa uhamiaji wa katikati mwa uwanja. Huwezi kukutana na Deza hujakutana na kiungo punda Cornelio. Pumzi ya moto imelia, anakwenda kuwasha moto kwenye jicho la box limezimwa kwa Hida. Kiungo punda tena amesogeza mali katika njia za kupita. Ese ficha mali katika njia za kupita. Mfariji Bazin, pumzi ya moto imelia. Mwamuzi anasemaje? Kuna madhambi ameyacheza na sasa wananufaika Sharp Boys. Kipenga kimelia, maji amemwagwa katikati mwa uwanja, amesogezwa kwa Hida tena naoza kile kibwana Benton weka njia za kupita, anatafuta Yaji ufunga funga, lakini kabumbu imekuwa ndefu na imezama nje. Wananufaika kwa mali ya kurusha Betro Habei. K ficha mazingira, Pogba anazamisha kabumbu katikati mwa uwanja na sasa amemkuta mchezaji wa Sharp Boys na wanakwenda kunufaika kwa mali ya kurusha. K tena anakwenda kuchukua, huu ni wajibu wake. K amefichwa vizuri Jonathan, acha kwa Kiaji ufunga funga, tafuta jicho la box kule, lakini ni patupu kweli, amechukua mali Chisa David. Sogeza kabumbu kwenye njia za kupita, isema weka tackling moja nzuri sana, mali imezama nje na sasa ni ya kurusha. Sharp Boys wananufaika kwa mali. Amesogezwa Bazin, ameificha vizuri kwake Jonathan tena. Jonathan Pogba cheza back pass kwake Jonathan tena. Jonathan anamkataa mtu vizuri, Jonathan nje ya 18, hata kwake Bazin Farij Super Maestro kapasa moja nzuri, Yaji ufunga funga, amekataliwa, lakini pumzi ya moto tayari imepanda, tafsiri ya kwamba alikuwa ni ameotea.
Majalo ametengenezwa, ameyakataa Ejid. Kapongo amezama nje na ni ya kurusha kuna kuchukua Onesmo. Onesmo kwenye njia za kupita anajaribu kusogeza kabumbu, lakini hakuna namna. Mali imekutana na Moise na anakwenda kunufaika baada ya kuchezewa madhambi na K. Onesmo tena 11 mgongoni. Onesmo jaribu kuwasha moto kwenye 18, kile Kibwana Benton ameuzima kwa hida. Ni mali ya kurusha, ananufaika Sharp Boys. Anaificha vizuri na Hoza, imesogezwa tena kwenye njia zake, anaikatamba unye ni kona. Ni muda wa kuliwasha sasa kwenye lango la Deiza. Amepoa kwa dakika chache na imekuwa kona ya kwanza ya mchezo, wananufaika Sharp Boys. Pumzi ya moto imelia, kona imeondoshwa pasina kuwa na madhara, lakini bado wananufaika Sharp Boys. Imekunjwa tena pasi kijiko, lakini hichi ni cha mtoto sana. Huyu ni ukuta kama kuta lile ambalo liko Uchina huko. Nafasi nzuri sana Ese ameificha katika uwanja Ejid Jonathan katika wingu la blue. Jonathan sogeza kabumbu kwenye njia zake. Ejid tayari anayo mali, kataa mtu vizuri, lakini wamekataliwa wote wawili. Mali imezamishwa nje na ni ya kurusha magoli fazo wa zoni ya tano, na washindi watetezi wa Kasaco TV Round 2 wanayo faida kwa namna ya kurusha. Jonathan anaficha mali. Ese tena anaisogeza katika njia. Jonathan tayari amepatikana, amewasha moto na ameukonga vizuri sana. Nafasi nzuri Yajo funga funga. K unazuia nini huko nje 18? Amekataliwa ndani ya box, lakini mwamuzi amesema kwamba amecheza push. K amepoteza nafasi. David anakwenda kuacha mali, ni free kick anakwenda kucheza Sharp Boys. Ni vijana walio sharp kweli kweli. Mali imezama nje, free kick imekuwa ni mkaa. Tafuta Yaju funga funga, Yaju funga funga, amecheza madhambi. Kabumbu inasogezwa katika viunga vya golini kwake Deza. Amesimama nyuma ya free kick. Kasovia George ameifisha vizuri, imesogezwa tena kwa kina Hoza. Machachari kweli kweli, ameikanda katika njia zake. Celestine nani wa kuimaliza? Tayari umiliki wanao. Ese ameisogeza kwake Jonathan tena. Njia zile zimekuwa na mafanikio sana, lakini hakuna hatari. Madhambi tayari yanakwenda kuanza. Mwamuzi anasema kwamba anza nyuma huku. Mbonye
Jana alikuwa
amesogeza mali kutafuta jicho la box. Pogba ameificha kifuani, yuko nje ya 18, anamtafuta nani? Ejid tayari. Ejid anamkataa mtu vizuri, lakini amechezwa madhambi. Mwamuzi anasema kwamba kabumbu ni ya kuweka chini. Free kick, eneo zuri kweli kweli. Nakumbuka Yaju funga funga amewahi kuweka kamba la namna hii na amepata kama ile ile nafasi nzuri, na amesimama Pogba ambaye pia ana status nzuri sana katika mipira ya free kick. Mara ya mwisho kucheza free kick ilileta utata katika uwanja huu huu, wakiwa dhidi ya Makabe. Free kick yake ilizama nje, lakini tafsiri ya wachezaji na walio wengi wakifikiri kwamba free kick ilizama kati mwa nyavu. Na sasa ngoja tuone nini anakwenda kukifanya katika nafasi hii tena ambayo ameipata, akizisaka pointi 3 kwa hudi na uvumba.
Nzuri sana na kuikanda kule, bado kabumbu inaishi, pumzi ya moto imepanda, offside ya juu, funga funga tayari alianza kuvizia kete, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kwamba aliotea.
Ngoye hauzi za 50. Anajiona nauza duka. Anaranguza.
Michezo back pass tena kujitafuta. Pogba tayari ameweka wingu lakini ameisogeza Selecting. Alijaribu kufanya control lakini mali imekuwa ni ndefu sana. Kiungo punda Cornelio acha mali kwake K ya juu funga funga, anaificha kifuani vizuri. Kabumbu bado naishi ya juu funga funga, weka surprise moja nzuri kwenye njia za kupita, anakutana Selecting amemkataa. Kiungo punda katikati mwa uwanja anawatafuna vizuri, anawatafunia na kuwaacha wameze. Tayari amenawa Celestin, mwamuzi amemkataa. Kabumbu tayari imeanza. Ejid anaitafuna vizuri Jonathan na kuicheza sifuri kwa KC. Imesogezwa tena Jonathan, one touch two touch, tucheze haraka haraka, njoo nionekanie, nikupe mali, nikupe sambusa, nikupe asali. Mali imedhamishwa nje, lakini bado kabumbu inaishi. Imesogezwa tena kwenye njia zake za kupita. Hakuna mchezaji mwenye mikimbio kama ya swala. Hiyo ni ndefu sana brother, niwekee fupi nikupe ndefu. Ana control Jonathan, kiungo punda Cornelio ameisogeza kwake kile kibwana Benton. K tena amepanua uwanja unaitwa wigo mpana, cheza back pass kile kibwana Benton, tafuta jicho la box, nani yuko kule? Amejibiwa kwa utulivu mkubwa wa Celestin Nahoza. Cheza pasi na upendo, imesogezwa kwa mguu wa kushoto wa dhahabu. Mali katika eneo la wazi kabisa, anajaribu kufanya mikimbio lakini hakuna namna, kabumbu imezama nje. Nehemia alishindwa kukamata mali na sasa wananufaika Magodi Faza zone ya tano ambao wenye ficha kwake Ese ameisogeza Jonathan, anaizuia kwa kuangalifu kweli kweli katikati mwa uwanja. Afisa uhamiaji Bikeruje, kiungo punda kile kibwana anamdanganya mtu vizuri sana na amekubali kile kibwana, ameisogeza tena K ya juu funga funga, ya juu funga funga, ya juu funga funga, acha mali katika eneo la wazi. Kiungo punda ameisogeza katika njia za kupita. Jonathan yuko wapi? Niko huku baba, nimepata mali. Imesogezwa tena Ese, weka V pass, lakini weka tackling moja nzuri sana kuendelea kuimarisha ulinzi. Bado mali wanayo. Kiungo punda fanya majaribio lakini ni dhaifu zaidi ya udhaifu wenyewe. 18 zimekubali lakini bado ni shida, iko pale pale. Imejibiwa kwa heda tena. Kabumbu imechangamka kweli kweli, amemtafuna vizuri, amemwacha akajue mbele huko. Jonathan tayari kucheza mali katikati mwa uwanja Ese Abetrabe Magudi Faza wa zone ya tano wanahitaji pointi tatu muhimu. K ameisogeza mali, anatafuta Yaju funga funga, position iko vizuri, lakini mwamuzi anasemaje? Ameikataa, offside.
Umechangamka.
Ni free kick, Sharp Boys wananufaika. Guardiola mwene Bwanga anawafokea wachezaji huku free kick imekuwa ni dhaifu, na sasa mali ni ya kurusha, wananufaika K ficha mali kwake Super Maestro, Super Fariji. Inapendeza kumtazama sana Mfariji. Yaju funga funga amechezwa madhambi, mwamuzi anasema kwamba tucheze, ni kabumbu. Kitambaa kimepanda, lakini tayari mwamuzi alitoa ishara za kwamba amekataa ambacho Yaju funga funga amefanyiwa. Mali ni ya kuweka chini, Yaju funga funga amechezwa madhambi, wananufaika Magodi Faza wa zoni ya tano. Yaju funga funga tayari yanayo kete katika njia zake. Changamoto zinakuwa nyingi na kweli changamoto zimemshinda. Imesogezwa tena lakini bado faida anayo Paul Pogba. Pogba kata mtu vizuri, Pogba kwenye wingu la blue. Pogba ameisogeza mali katika njia za Ese, eneo zuri, weka V-pass lakini shida iko pale pale. Super Mfariji anapandisha mikono juu akiashiria kwamba niko peke yangu hapa, niweke juu kidogo nizamishe kwa heda. Katika njia za kupita Ese Amekuwa akiwakatili sana uhamiaji wa njia zake. Super Mfariji, Super Mfariji tena ameisogeza kwake Jonathan. Tackling imechezwa na imefanikiwa. Kabumbu inasogezwa, wameipata Sharp Boys, lakini huyu anaitwa Mbonye, mlinzi wa katikati mwa uwanja, ameweka pasi moja nzuri sana. Ejide huko wapi? Mawasiliano hajakubali, namba unaipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali mtafuta Ejide tena baadaye. Imesogezwa tena katika njia zake nani? Mali imezama nje nani ya kurusha. Yaji ufunga funga, Yaji ufunga funga, anaweka physical. Kabumbu imesogezwa tena, imekataliwa kwa Hida. Eneo zuri kweli kweli, ficha kifuani, ameisogeza tena
Mbona hao wenzetu?
Maestro, nafasi nzuri sana. Zefania amechezewa madhambi, huyu ni Tuisabe amechezewa madhambi katikati mwa uwanja na mwamuzi anasema kwamba
Unaona nayejiamini mwenye confidence. Ni kama mechi haioi.
miguu tisa ya ukuta na kwenda kuhesabiwa na ni kwa faida ya Magudi Fazo wa zone ya tano, lakini free kick nzima wananufaika Sharp Boys.
Abude. Umepitia somewhere.
Kwa kamba ya moja kwa moja, lakini hichi ni kipimo kidogo sana kwake Deza. Hii ni fensi kweli kweli ambayo huwa ipo katikati mwa nyavu. Mali imetama nje ndani ya kurusha. Sharp Boys tena wananufaika. Imefichwa vizuri, anatafutwa Celestine Ndayishimiye. Imesogezwa tena kile kibwana Benton mweka mwili mwili nyumba, lakini hakuja kuwa faida sana katika kile ambacho amekifanya, badala yake kumezalika kona. Wananufaika Sharp Boys. Kipenga kimelia, kumewashwa moto katikati mwa box, lakini ameuzima kwa hida yaje funga funga, anajaribu kutengeneza tena, lakini amecheza dhaifu na ni goal kick. Wananufaika Magoli Fazo wa zone ya tano, Abetru Habeye.
Au sio mwanangu? Nisogeza sasa mwanangu, kugira ngo bariya babone abakinyi rero kuzogeza.
Kile kibwana mwaga majalo katikati mwa uwanja amejibiwa kwa hida, lakini yaje funga funga amekataa mawasiliano yale. Imesogezwa kabumbu tena huko, pumzi ya moto imepanda, offside,
Hauelewi kinachoendelea.
offside. Huku mwamuzi anajaribu kutuliza pressure akiwa yuko chini Chiza Tito ambaye anasema kwamba amechezewa madhambi na ilitakiwa apewe faida. Mali imewekwa katikati mwa uwanja tena, imesogezwa kwake Tito. Tito ameipata tena, weka pasi mkunjo, amezima mawasiliano, lakini bado faida wanayo. Celestine imezama nje na wananufaika. Yaji funga funga, mali imezama nje ndani ya kurusha, wananufaika Sharp Boys ambaye sasa wameanza kuchangamka. Ameisogeza Celestine, amecheza Hida Ejid Ese Jonathan amepokea tackling moja nzuri sana ambayo umemuyumbisha kwenye mawasiliano. Mbonye anza sifuri kwake Desasave ana control mali ameisogeza akiwa peke yake, lakini pumzi ya moto imepanda.
Ile ni offside gani ile?
Ya mpira umetoa na adui ni offside ya wapi?
Ejid ameisogeza mali kwake Jonathan, ana control. Ejid mweka pasi moja nzuri upendo, Ejid tena ameipata. Ejid anatafuna lile kuta, lakini amecheza ndivyo sivyo.
Wananufaika Sharp Boys. Mali imewekwa Celestine Ndayishimiye, jaribu kuweka mkunjo lakini haujawa na faida. Mali anayo Deza.
Kitu ambacho hana.
Deza ameisogeza maji katikati mwa uwanja. Jonathan Pogba ameficha kifuani, Jonathan amepata mali, imesogezwa tena ya juu, funga funga ya juu kwenye 18, lakini kipenga kimesikika. Mwamuzi amemkataa, amesema tayari alikuwa ameotea. Ni free kick.
Hakuna kingoja kupakuza.
Good man.
Katikati mwa uwanja, nani wa kwanza? Anayo mali na anatamba nayo, ameisogeza tena kwenye njia za kupita Celestine. Celestine anajaribu kuificha huku akimtafuta Moise, lakini mawasiliano hajafanikiwa. Bado wananufaika Sharp Boys. Kabumbu imezamishwa nje na ni ya kurusha. Mwamuzi anasema kwamba mali iwekwa chini.
Mwenye shemeji ni mwenye dada. Inabidi uamue mikono ichafuke kuliko baadaye kuchafua nguo.
Shikana. Imesogezwa tena, Tito anazitafuta 18, lakini tayari kuna madhambi ambayo wamechezwa kule. Yuko chini. Limekuwa kubwa sana ambalo limemuonekania, ameshindwa kufanya lolote. Mali sasa imezama nje na ananufaika Sharp Boys. Ana control. Imesogezwa tena, Celestine ameicheza kwa mguu wa kushoto, amekata mawasiliano. Kiungo Punda amejibu kwa hida Ese kile kibwana Benton, cheza kwake K. K anaificha kwake Ejid Yaji ufunga funga, anawatafuna vizuri Yaji ufunga funga, anaificha kwake Cornelio, mzee wa kukata mawasiliano. Cornelio tena ameisogeza Ese, tayari anayo mali na anatamba nayo, ameificha kwa Hida. Ese poteza kabumbu akiwa peke yake, imesogezwa kwa pasi Kijiko, mzee wa kukata mawasiliano tayari ashafanya kwake kule, lakini hajawa na faida sana. Pasi Kijiko amekata kabisa na kuangamiza yale mawasiliano. Katikati ya uwanja kuna usalama, hasa akiwa kiungo Punda. Abetro Abeo ananufaika sana na huyu mwamba.
Wala kabisa. Ila Max anashika mchana.
Mali ya kurusha.
Tanzania tuseme sasa hivi watu wana
Mali imesogezwa, imekataliwa kwa Hida. Mchezo una sare tasa, dakika 38 sasa. Sharp Boys ameisogeza kucheza back pass kwake Celestine, ameisogeza kutengeneza counter attack. Counter attack imezimwa. Kile kibwana amesogeza mali kutafuta jicho la box, amejibiwa tena kwa makali ya hali ya juu. Kabumbu imezama nje na ni ya kurusha, anakwenda kuchukua K. K ameisogeza, imewekwa pasi ya kisigino, anayo Ejid. Ejid cheza vipasi na kumaliza eneo nzuri la wazi. Super Mfariji uko wapi? Super Mfariji, mawasiliano yamekatika. Ese anawatafuna vizuri, weka majala moja kwa moja. Pogba, Pogba imekataliwa, 18 ni za moto. K tena bado shida na hatari iko kwenye lango la Sharp Boys. Yaji ufunga funga ametafunwa. Cheza back pass kwake Celestine, anatoa ishara ya mkono Celestine. Celestine ficha mali safi kwake Tito. Tito, Tito tafuta Celestine, imecheza moja kwa moja tena, nani wa kwanza? Deza Courtois save, weka mali mbali kweli kweli. Jonathan ana control, anatafuta mtu vizuri. Jonathan, umefanya nini Jonathan? Umemwazibu mtoto wa watu. Paul Pogba amekataliwa, imesogezwa tena. Pogba anatafutwa, Kabumbu imesogezwa na Zakari, lakini shida bado iko pale pale. Jonathan Super Mfariji cheza vizuri kwenye viunga Pembezoni mwa uwanja, mali imetamishwa nje na ni kona. Wananufaika Magudi Faso wa zone ya tano, mnyama hatari, mnyama ambaye kungata usoni sura yako lazima ibadilike. Ukienda kupokea store, sura ya form na sura yako moja kwa moja vinakosa kuwa na uwiano, unakataliwa na kuambia rudi nyumbani. Huyo ndio nyuki baba mzazi. Mali inakwenda kuzama nje na sasa kuna mali nyingine inakwenda kuingia, huenda iliyozamishwa nje haikukizi vigezo tena vya kuendelea kuchezwa. Huenda pumzi imepungua, aidha tope imejaa. Pumzi ya moto imelia. Paul Pogba weka cross kwenye jicho la box, imechezwa header, bado shida iko pale pale, lakini mali imezama nje. Mwamuzi anasema kwamba ni goal kick. Ichiza David, Ichiza David amekataliwa Paul Pogba, lakini mali bado imesogea kwenye njia za kupita. Kabumbu inasogezwa, nafasi anayo Mbonya anakwenda kuchukua mali, hana matumizi ya akili sana lakini ile kidogo tu inakuwa inamsaidia sana Mbonye. Mali imeanza, Deza cheza na kile kibwana Benton, kile kibwana panda na mali, kile kibwana Benton ameisogeza Jonathan, weka back pass kwake kiungo Punda, ameiacha Mbonya ichukue, ameweka pasi moja rula ya juu, ameichukua Ese, ameizamisha kwenye njia za kupita. Chiza David anayo mali, anaangalia wapi pameweka moto aweze. Maji amemwagwa katikati mwa uwanja, amecheza hida, ana control. Kabumbu amesogezwa tena, Mbonya ameikataa kwa hida. Pogba, Pogba ameweka kwake kiungo Punda, imesogezwa tena Pogba, mali safi kweli kweli, fantastic pass. Pogba anamweka mtu chini kule, Wapuya ametafunwa. Eneo zuri, Jonathan Mikanda, nani wa kuizamisha? Yaju funga funga. Mali imeanza, Celestin ameificha kwenye njia za kupita. Onesmo, Onesmo ameweka rula, ameipata mali safi sana Zefania. Onesmo, Celestin, Onesmo, mali imeondoshwa nje na ya kurusha, imefichwa tena.
Ko tope ingekuwa kwa
Kabumbu imesogezwa tena,
support.
ni kwenye mshike mshike. Yaji ufunga funga amepata mali, amezunguka nayo.
Hata hivyo tope.
Yaji ufunga funga, acha kwake Super Mfariji, anajaribu kuisogeza kumtafuta Yaju, lakini mawasiliano hayajakuwa vizuri, huku akitoa ishara kwamba niwekee kidogo tu. Anayo mali, ametulia nayo George, imesogezwa.
Ni katimu kadogo.
Kabumbu iko nje na ni ya kurusha. Super Mfariji imesogezwa tena, anatafutwa K, imeondoshwa nje na Celestin, mali ni ya kurusha. Abetro Habeye K anaangalia wapi pa kumwaga kete. Ejid, Ejid cheza back pass, K ameweka kwake Yaju funga funga, anamtafuna mtu vizuri Yaju funga funga, cross ya moja kwa moja, lakini hichi alichokifanya kijana mafanikio sana. Chiza David amesogeza mali kwenye njia za kupita. Benton kile kibwana amezamisha mali nje na ni ya kurusha. Dakika za nyongeza zinakuja kujadiliwa na mwamuzi tayari ametoa ishara Ya dakika ngapi zinatakiwa kuongezwa, lakini kumbuka mchezo huu haujapoteza dakika nyingi sana. Hivyo kitaalam huenda zisiongezwe dakika nyingi sana. Amecheza heda, anakwenda kuchukua mali. Paul Pogba amekataliwa vizuri. Paul Pogba, dakika 3 pekee zimeongezwa katika kipindi cha kwanza. Ficha mali, anataka kumdanganya mtu kule, anatoa surprise na kucheza back pass. Amekanyaga nyoka, amepasua kuni kwa mkono, amecheza vizuri tena. Jicho la box linatafutwa Celestine, lakini kile kibwana amemkataa. K ameisogeza, ana control mali safi katika njia za kupita, lakini namna kabumu imetama nje na ni mali ya kurusha. K jaribu kwa level, lakini Celestine ameweka mguu sasa. Mali imesogezwa tena, ameijibu katikati mwa uwanja. Super Mfariji ameisogeza kwa chongo ya jicho, eneo zuri. Pogba anamtafuna mtu, lakini ameweka tackling moja nzuri, bado anayo faida Pogba. Uzembe umemponza.
Hii timu
Sharp Boys
mazoezi imeenda kuoga mtoni.
Wanachotafuta. Sharp Boys imeweka tackling moja nzuri sana, na huyu ni mkata umeme, ana sifa ya kuita disconnector, lakini hatuwezi kumuita hivyo. Tayari kuna disconnector katika hii timu, anaitwa mkata mawasiliano, kiungo punda.
Wangeingia goli moja ndio. Natamani ingie goli moja. Moja.
Free kick imetengenezwa tena, mkata mawasiliano ana control mali imesogezwa tena, anamtafuna mtu vizuri, anatafuta njia ziko wapi, ameiona na kuweka mali, anatafuta 18, mkata umeme lazima afanye chochote, hasa akikutana na mtu. Mbonye waisogeza mali pembezoni mwa uwanja kwake Jonathan, jaribu kucheza hida, lakini kabumbu imekuwa ndefu, anaweka physical huku mwamuzi akitafsiri kwamba ni yeye amechezewa madhambi. Kabumbu imeanza, mali imepita ile moja dhidi ya wasita ndani ya 18, amepewa kono la kilo 5. Ni goal kick kwa faida ya Deza Courtois save.
Hapo ashaelewa.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika huku mchezo ukiwa na sare tasa. Sharp Boys wakihitaji pointi 3 muhimu, huku Abetro Abe pia wakihitaji pointi 3 muhimu. Kipindi cha pili kitakwenda kujibu ni nani ambaye ataibuka na tiketi ya pointi 3 ya kumvusha kwenye hili tanuru la moto. Mimi ni Ishara Update, niliongozana na Robert Bandawe na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV. We make it happen.
Ese weka mkunjo tena, bado imekataliwa, imesogezwa kwa heda. Celestin ondosha mali taratibu pasina kuwa na pressure. Mchezaji makini kweli kweli. Super Mfariji Jonathan Mfariji tena ameisogeza, ameipokea, imesogezwa tena, one touch two touch, pumzi ya moto imepanda offside, mwamuzi amekataa.
Kamera kuchafu bwana. Kamera kuchafu, kamera Ope bwana, toyoto kuchafu bwana.
Kamanga
Mali iko chini ya kutenga, mwamuzi amesema kwamba ni free kick, imesogezwa katikati mwa uwanja, ameikataa kwa heda,
Kiungo punda au lolonge.
Imesogezwa tena,
Sanction yao sasa.
Amecheza heda AC.
Unaona hiyo ina
Mali imetama nje. Omikan kikofia, moja kati ya fundi wa mitambo anaonekana mbele ya kamera, makosa ya kiufundi. Kabumbu imerushwa.
Sharp Boys wananufaika na mali, ameikataa na kuizamisha kiungo Punda. Mfariji anakwenda kuitafuna. Mtaalam Celestin Kile Kibwana Benton haonei mwili huruma,
Ile kiwa kwanza ikacha wo.
anajinamia huku Tuisabe, nini kinaendelea dhidi yake? Tuisabe Zefania, mchezaji ambaye amewatafuna kweli kweli, mwili mdogo maarifa makubwa, usimdharau kwa sababu ya mwili baba, moto wake si wa kitoto. Saba anakwenda kufanyika kwenda kuzama nje mchezaji ambaye anaonekana ni Onesmo, na sasa 13 mgongoni anakwenda kukabili nafasi yake. Kabomu imesogezwa,
Tinya londo ido.
imeweka pasi moja nzuri tena, Jonathan back pass, Super Mfariji, Jonathan tena Super Mfariji anawekewa mali,
Wala ngitali serious na kia chitama mutende.
kiungo Punda, kiungo Punda weka pasi moja nzuri sana kwake Yaji ufunga funga, anazitafuta 18 ziko wapi?
Kubina tuma kikunga mtoto.
Yaji ufunga funga, Kabomu imeondoshwa, Super Mfariji ameipata dhahabu kwenye tope, mali imesogezwa tena, kiungo Punda anasogea na mali taratibu, mwaga majalo kwenye jicho la box. Jonathan, mwamuzi amemkataa position yake, anasema kwamba ni offside. Pasi nzuri sana kutoka kwake K katikati mwa uwanja, weka pasi na upendo, anatafutwa kile Kibwana Benton ameikanda na mguu wa kushoto, lakini imekataliwa na mguu wa kuume.
Hawana mchezo.
Imesogezwa tena, imechezwa hida, mzee wa kukata mawasiliano, kiungo Punda anatafuna mambo sana na kuacha watu wa meze tu. Kazi yake ni kutafuna na kuachia meza. Yaje uchukua umeze, nishatafuna. Pasi moja nzuri tena wanaitengeneza, mtaalamu Celestin ameondosha, ameisogeza Ese tena kupunguza jahazi, ana control, kataa mtu vizuri, mali safi imeweka kwenye njia za kupita. Jonathan anaiacha kwake Paul Pogba. Pogba weka pasi ya chongo, imesogezwa tena lakini imekataliwa na Celestin, bado faida nayo. Yaji ufunga funga nje ya 18, ameitafuna. Nani wa kumeza huku? Chiza David anayo mali, mali safi, weka pasi kijiko na mtaalam, eneo nzuri kweli kweli. Hayarimana Moise anakutana na Mbonye na kuweka nafasi nzuri sana. Hayarimana Moise tena weka free pass, nani wa kwanza? Pumzi ya moto imepanda, offside. Jonathan back pass tena, Mbonye Jonathan kwake anamtafuna, amemeza mtu mwingine. Pumzi ya moto imepanda, ingizo jipya,
Beni.
anaingia mtu mweneuzi namba 9 mgongoni ambaye hatujabahatika kupata jina lake, na anatoka mchezaji ambaye ni Moise Hayarimana Moise. Zinafanyika sabu za haraka haraka pasina kupoteza muda. K Wakarula Ejid back pass anatafuta K, lakini mara imezama nje.
Bula bupepa bwenyewe bwenyewe. Yaani bula bwenyewe.
Mali bado naishi ile, mwamuzi anasemaje? Wananufaika Sharp Boys.
Kati tu chenyewe.
Ila package.
Ya package.
Ila package.
Hapo Kuwa serious. Into 30,000.
Ila package shena shimula kanani.
Mali imesogezwa,
Ile ola kila package tumie cheyo.
amecheza heda kile Kibwana wakiwa pamoja na kiungo Punda, ilikuwa ni hatari kubwa kweli kweli, wazee wa kutafuna. K amekaza mali ya kurusha, wananufaika Sharp Boys. Mali imetengwa eneo lake baada ya madhambi kuchezwa na kile Kibwana Benton, na sasa ananufaika Sharp Boys. Majani ya kwake Deza save yamewaka moto huku. Pumzi ya moto inasubiriwa. Mwaga maji kwenye jicho la box. Ameiondosha Ese. Jonathan ameisogeza kwake Paul Pogba. Mwamuzi anasema kwamba amechezwa madhambi, ananufaika Paul Pogba.
Mimi bado nipo na shoot mechi yetu.
Mwamuzi anasema kwamba kabumbu irudi huku.
Mimi nikitoka hapo nitakutafuta. Tusipoweza kuonana leo basi tutafanya hata.
Mwamuzi anasema kwamba mali iwekwe hapa. Mbonye anawasha moto kwenye jicho la box, limekataliwa kwa heda. Kabumbu imezamishwa, bado inaishi. Mbonye tena ameitengeneza. Sharp Boys. Celestine weka moja kwa moja katika njia za kupita huku kutoka mashariki mpaka magharibi. Mali imeondoshwa nje na Ese. Sabu anakwenda kufanyika.
Mtoto wa kulia.
Anatota mtoto wa kulia kwenda kuzama nje, huku mashabiki wengi wakilalamika kwamba hii sio sabu yenye faida. Ngoja tuone ingizo jipya anakwenda kufanya nini. Huyu ni mtoto mdogo mwenye maarifa mengi. Hizo pesa bakieni nazo nyinyi. Mtoto mdogo mwenye maarifa mengi. Inatafuta jicho la box, Benton amezima moto. Back pass, imeweka pass kijiko. Imekataliwa tena. Imewekwa rula tena. Mali imekwenda kuzama nje, lakini tayari mzee wa kukata mawasiliano kiungo punda ameshaweka wingu pale. Ni goli kick kwa faida ya Deza ambaye ni mdogo yake na kiungo punda mkata mawasiliano. Ese ameisogeza moja kwa moja, imekataliwa tena katikati mwa uwanja. Mali bado inaishi lakini imezama nje, ni mali ya kurusha. Ese ameiweka patupu, imeondoshwa. Mzee wa kukata mawasiliano ameimeza, amemtafunia kile kibwana na ameimeza tayari. Kile kibwana ameimeza kwake K tena. Nafasi nzuri katika uwanja. Super Mfariji ana control mtaalam Celestine, imewekwa rula, imekataliwa. Super Mfariji. Sharp Boys wanachotafuta, mzee wa kukata mawasiliano ameingilia mawasiliano ya watu lakini bado hajaweza kukata. Wawili dhidi ya watatu anapita kwenye 18, amemnawa, pumzi ya moto imepanda. Ni kadi ya njano anakwenda kumuonekania. Free kick. Angechukua mita 2 mbele basi penalty ingewaka, lakini alikuwa na akili kumkichwa. Sabu inakwenda kufanyika. Mbegu ya Argentina, mtaalam Silva, 10 ya dhahabu tayari kuingia katikati mwa uwanja kwenda kuchukua nafasi ya Ejid. Mtaalam Silva, mbegu ya Argentina. Ukiona mkimbio tu unasema huyu ni mtu mtaalam kweli kweli. Ni free kick ambao wananufaika Sharp Boys baada ya Mbonye kucheza madhambi. Nyasi za Deza zinakwenda kuwashwa moto.
Inazama hiyo.
Ni eneo zuri kweli kweli kwa mtaalam, lakini golini kuna mtu kweli kweli. Deza save.
Ndapikwa mpira wanu bino yana makabi inene. Ile pena kuna makabi.
Pumzi ya moto inasubiriwa.
Anapiga pero mwana.
Free kick imelia. Waka moja kwa moja, lakini majalo yamekuwa ni marefu. Ni goal kick kwa faida ya Deza. Courtois save.
Maji amemwaga katikati mwa uwanja, amekataa kwa heda. Mmoja dhidi ya wawili. Pogba, kabumbu imeondoshwa nje na ni mali ya kurusha.
Kyote ile shida ya.
Back pass Jonathan anamficha mtu vizuri. Jonathan cheza back pass SC ameisogeza kwake Jonathan, sasa ameipata tena, ameificha kifuani. Ingizo jipya, sogea na mali, lakini kabumbu imezama nje. Mali ni ya kurusha, Super Mfariji ameisogeza, ameweka tackling moja nzuri sana, lakini tayari anayo mali Paul Pogba. Ni hatari katika lango la Sharp Boys. Pogba yuko peke yake, anaweka juu na kudhamisha kwa ila ya juu, funga funga, mali imezama nje, goal kick.
Usimo kimbilia kona.
Kabumbu imeanza, mtaalamu Celestin. Mtaalamu Celestin ameweka mali katika uwanja, imesogezwa tena huku, ameimeza.
Miracle.
Nafasi nzuri, nafasi nzuri, anatafuta jicho la box liko wapi? Kabumbu imepita ile Mbonye ameificha vizuri. Surprise, vitu vya Ulaya tunaviona kambini Nyarugusu. Ni mtaalamu kweli kweli, imewekwa level tena ya juu ya juu, funga funga, amefungwa tena. Nafasi nzuri Celestin mtaalamu,
Hii timu inacheza bro.
wakamatana mazuri katika uwanja, imeguswa pasi moja nzuri na upendo, no offside. Oh my God, pumzi ya moto imepanda.
Mabila bibi. Washa wainene.
K ameweka rula katika njia za Yaju, funga funga, anamkataa mtu vizuri Yaju, funga funga, imesafirishwa katika uwanja kwake Master
Hapana mchezo.
Mfariji, weka pass kijiko Yaju, funga funga, anayo eneo nzuri, lakini mwamuzi amemkataa, amesema tayari ameshaotea.
Kama ni timu ya mafu na wewe chini. Ole Mungu mimi
Kabumbu imewekwa eneo lake na sasa Sharp Boys
Akuchomoka nani wa nani?
Mfariji amechezewa madhambi na Celestin Master.
Tiaya orenyu technique. Kujipatia timu avantage magoli.
Ni free kick, amesimama kiungo punda, tafuta jicho la box huku, mbegu ya Argentina, mtaalamu ameisogeza mali katika njia za uo.
Timu wafungaji bora.
K Yaju funga funga, wakati ni mgumu sana kwake.
Gate goli tatu.
Mbegu ya Argentina
Ndio gate la ile dogo.
ameisogeza lakini imekataliwa.
Kichwa kifupi.
Sharp Boys ni wazuri sana kwenye kujilinda.
Nani yeye no?
Sharp Boys tena wanakwenda kurusha
No mtu no kama kwa
mali ya kurusha, imerushwa tayari na imetengeneza mazingira huku kwenye 18.
ni mbre no effect.
Back pass mtaalam Celestin, nafasi nzuri sana, amecheza kwa chini chini, mwamuzi anasemaje? No penalty, tuendelee kucheza. Imewekwa Majalo katika njia za kupita, Jonathan tayari, Jonathan anatafutwa, Pogba ameacha kwa Jonathan lakini amekataliwa. Imewekwa rula tena katika njia za kupita, Ise amekanyaga nyoka, kabumbu ni ya kurusha. Dakika 28 za kipindi cha pili tayari zimekatika. Mali imesogezwa tena, mtaalam mbegu ya Argentina. Kabumbu imeondoka nje, mwamuzi anasema kwamba amechezwa madhambi Silva.
Kesh. Ndio nani? Onze rapide.
Kabumbu imewekwa na Ise na inakuja kuchezwa na Mbonye. Ameisogeza lakini haijawa na mafanikio sana. Mtaalam Silva anajaribu kuweka under control. Celestin Wakapasa moja nzuri sana, K amecheza tackling, mahali imepita ile kile kibwana. Eneo zuri kweli kweli, mmoja dhidi ya wawili. Yuko wapi wa kucheza na mimi? Majalo ya moja kwa moja, lakini pasi imekuwa ni mkaa. Alijaribu kucheza cross lakini hakuna namna. Alijaribu kumwaga maji lakini hakuna namna. Ese
Volleyball.
katikati mwa uwanja, Super Mfariji ameikanda vizuri, Jonathan amepata. Jonathan wakapasi mkunjo, imefika ile, imesogezwa kwa heda. Shida bado iko pale pale, nani wa kumaliza? Imechomwa moto.
Iko tunaiko kwa inde tu
Anakataa mtu vizuri, Yaju funga funga, anatafuta mguu wake, ameukosa. Nani ambaye ana mguu wa Yaju amrudishie? Kabumbu imetengenezwa tena. Matambe amechezwa, wamechangamka pa kutosha. Sharp Boys ni vijana ambao wako sharp kweli kweli. Kabumbu tayari imechezwa. Twende tena baba, moto ni ule ule, imetengenezwa pasi moja nzuri sana. Deza kama kawaida yake tumeshamzoea. Jonathan kataa mtu vizuri Jonathan. Celestine Mtalam, mwamuzi amesema kwamba amecheza madhambi, ni free kick katikati mwa uwanja. Mbonye tafuta jicho la box, lakini amejibiwa kwa utulivu, ameirejesha tena. Jonathan yuko kwenye position nzuri, pumzi ya moto imepanda offside.
Guardiola wa Bwana.
Imewekwa pasi moja nzuri, mwamuzi anasema kwamba wamechezewa madhambi na sasa wanakwenda kunufaika.
Jua bano buko na carte ni miracle tu. Badru ni ule bai convention engia bina carte pa itano bora.
Ni free kick ananufaika Sharp Boys ambaye alimkanda vizuri sana Makabe. Makabe akaja kumkanda
Bofunga tu wewe.
Abetra Bey, Abetra Bey akamkanda Miracle, Miracle akamkanda Sharp Boys. Kiufupi ni mikanda tu na mikanda. Ana control, imesogezwa tena.
Maki bijana lakini bano na miracle.
Silva Mtalam Yaji ufunga funga ameisogeza katika njia za Pogba.
Convention bo wewe.
Rula imefika na ni rula kweli kweli.
Tongo mna vitu pamoja na vile.
Icheza back pass kwake Yaji ufunga funga. Wekwa Majalo, kabumbu imekataliwa kwa Hida. Ese ameitengeneza kwake Super Mfariji. Anaitafuna, anampatia nani wa kumeza. Faida wanayo Sharp Boys. Kiungo punda ana majukumu mengi sana katika uwanja. Sharp Boys wanajitafuta. Super Mfariji anacheza back pass. Kwanza sifuri tayari Deza kile kibwana, juu yupo chini yupo, miguu yote anacheza nayo, mali ni kuzama nje na sasa wanarusha Sharp Boys.
Mbonye hodari wote.
Kabombo imesogezwa tena, anajaribu kuitafuna, nafasi nzuri sana, mali imefichwa, ingizo jipya, ameikataa mzee wa kukata mawasiliano. Jonathan ficha mali vizuri, Jonathan anayo faida. Jonathan anasogea na kabumbu, ni mmoja dhidi ya watatu, amepewa mkono wa dhahabu, ili inaitwa kono la nyani.
Mshavani.
Mtaalam Silva, mbegu ya Argentina. Mtaalam Silva anaiacha kwake nani? Mali imezama nje na sasa ni mali ya kurusha. Maji amesogezwa, imewekwa pasi moja yenye viwango, lakini imekataliwa kwa kichwa cha kiwango. Mali ya kurusha. Michezo hida imesogezwa, pasi moja ya kushindikiza, kabumbu inakwenda kuzama nje.
Lakini siku zama nje tu, badala yake ni madhambi ambayo yamechezwa. Desire Courtois save. Mbonye amesimama. Mbonye ameisogeza. Jonathan Pogba anaitafuna, amempa Cornelio Akameze, imesogezwa tena kile kibwana Benton naye anaitafuna na kuweka rula, lakini imekataliwa. Oh, imefika pasi moja nzuri sana. K anapita na mali nje ya 18, anajaribu kucheza vi pasi lakini amekataliwa. Mwamuzi anasema kwamba inuka na tuendelee na kabumbu. Huu ni mchezo wa wanaume. Imesogezwa tena, imefichwa kwa heda. Super Maestro Tuisabe ana kabila moja sawa na Robert Bandawe. Nafasi nzuri imefichwa tena. Mtaalam mbegu ya Brazil imeweka pasi na viwango ya juu, funga funga ya juu, kuta la blue ni gumu kweli kweli. Mwamuzi anasemaje? Celestine Mtalam, mali bado inaishi na haijaishia. Mzee wa kukata mawasiliano, kiungo punda. Mtalam Tuisabe ameisogeza mali katika njia za kupita, kile kibwana anatafunwa kule, mali imesogezwa, yuko nje ya uwanja, inaishi. Pumzi ya moto imepanda kwamba kuna madhambi ameyacheza, wananufaika Abetro Habei Magurifaza wa zoni ya 5.
Ngora ete.
Imeweka pasi moja nzuri tena katikati mwa uwanja, ameunao. Mwamuzi anasemaje?
Bo kuko na kazi. Abisa sana makali. Ndalo funga.
Celestine Mtalam ameweka pasi rula, kile kibwana Benton tayari anakwenda kuweka chachu. Mali imepita kwa chini akaenda juu, lakini bado K yuko pale. Kile kibwana ameisogeza mbegu ya Argentina. Mtalam Silva ameweka mawasiliano mazuri. Nani wa kwanza? Oh, fantastic header. Ese kiungo punda Mtalam mbegu ya Argentina. Oh, Watara. Wow. Pogba uko wapi? 18 zimekubali, niweke kamba baba. Nani wa kukanda hiyo? Oh! Ingizo jipya anatoka nani? Jamba tayari yuko nje hapa, anakwenda kuchukua nafasi ya nani? Ubao unatuambia anatoka namba 10 anaingia 12, au mimi ndo sielewi. Tayari amezama Jamba, namba 8 mgongoni. Weka pass moja nzuri, imewekwa levo
Na mwe hapana makali. Useme
eneo nzuri kweli kweli, imesogezwa kiungo punda. Oh baba mzazi, sogeza mali kwenye njia zako, mtaalamu anayo. Oh baba, pasi moja nzuri sana, Mbonye fanya yale yaliyo kwake. Pasi mkaa, pasi imechomwa vibaya, mkaa umeungua. Jitu linasimama na mali. Kama umewahi kuona picha ya maharagwe, ndo haya sasa. Jitu kweli kweli. Sharp Boys mwanauzi 13 mgongoni, mguu mweusi. Oa, ukiingia kwenye ile guu unajitafutia matatizo. Imewekwa level tena nzuri, nani wa kwenda kuikanda? Mali imeondoshwa. Jonathan anaificha. Mtaalamu Silva, mbegu ya Argentina imewekwa header. Oh, imeondoshwa. Yajo funga funga, lakini Chiza David alikwenda nayo, imekwenda nje na mimi nakwenda nje. Goal kick.
Vizuri ifunga. Asifungaje.
Ni goal kick David Chiza. Moja kati ya wachezaji ambao wana majina mazuri sana, David Chiza. Huyu ametokea Ulaya, huyu ametokea Burundi, yani huko karibu na Makere. Wanakula mziki wa Makere wakiwa wamelala kambini.
Leo kweli.
Pumzi ya moto nasubiriwa ya maamuzi.
Ametushia. Tule Mungu.
David Chiza ameanza mali kwenye njia za kupita,
Ah, tawasha taemu.
ameitengeneza katika uwanja. Mtaalam Silva Under control, imewekwa pasi moja nzuri lakini bado imekataliwa. Marago ameweka nje. Jitu kweli kweli, mguu mweusi, ingia kwenye mguu wako ujipatie matatizo. Imewekwa back pass tena, mtaalam Silva Mbegu ya Argentina. Imewekwa pasi moja nzuri, imekataliwa kwa heda. Sharp Boys hawajabahatisha kumtesa. Nafasi nzuri tena imesogezwa. Mbonye anaitwa Hea Mbonye. Imewekwa pasi moja nzuri sana, eneo nzuri, nani wa kwanza? No offside. No offside. Clear good position. Mwamuzi amemkataa. Ese tayari anayo kete. Anaificha mali. Amecheza madhambi tayari wananufaika. Imewekwa rula tena. Mali imeondoshwa, imewekwa nje na sasa ni ya kurusha. Mchezo huu utakapotamatika na sare tasa, basi kila mtu atanufaika na pointi 4. Basi ili kundi litaendelea kuwa gumu na gumu tena. Labda update niingie katikati kuja kuweka mambo sawa. Mali imerushwa na tayari ni mshike mshike katika viwanja. Sharp Boys wanajitengeneza, wanapiga boli kweli kweli. Hawa si Chelsea, hawa ni Sharp Boys. Imeingia jitu lingine la kupanda juu, anaitwa Jamba. Ameshuka offside na mali ni ya kutenga.
Hapo mwana ameuza mpira na
Majalo imetengenezwa, ameyakataa Jamba. Imesogezwa kwake Jonathan, pasi na upendo, pasi asali kutoka kwake Mbegu ya Argentina. Anamtafuna mtu vizuri Jonathan. Mali imeondoshwa nje na wameondoka wote wawili. Wachezaji watafika mbinguni wakiwa wamechoka sana, si kwa hizi heka heka. Guardiola wa Bwanga, mzuka umempanda. Tazama anavyoangalia wachezaji wake. Guardiola wa Bwanga. Oh Guardiola, baba mzazi Guardiola. Cheki hilo Bwanga. Anapendeza kweli kweli Guardiola wa Bwanga. Kameramani nionyeshe Bwanga, mtazamaji wangu hawezi kuona. Ona hilo jitu kaka. Nikona wananufaika. Abetro Habeye. Ameweka cross moja nzuri ameikataa. Bado nafasi anayo. Paul Pogba ametengeneza tena na kuzamisha kwa heda. Oh! Oh my God! Wamesimama Manyuki. Wameinuka zone ya tano. Oh my God, fantastic goal. Oh! Imewekwa kamba nzuri kweli kweli. Check hilo vibe. Walikuwa na usongo sana wa bao la mwishoni. Bao limepatikana, limechelewa kweli kweli. Hili limepakwa nini hili bao? Limechelewa kweli kweli. Kamba nzuri imetengeneza cross moja sana na Paul Pogba na ikawekwa moja kamba nzuri. Hakuona Chiza David. Alisema kwamba nimefanya save nyingi sana, lakini mimi si ukuta. Ifike wakati niachie, na ameachia kweli. Kamba zimekubali, nyavu zimeitika. Oh my God, fantastic game and good goal. Nafasi nzuri kweli kweli. Sharp Boys wanarudi katikati mwa uwanja kama tayari imesimama juu yao. Msumari umewaingia wapi huu? Twende katikati mwa uwanja. Sharp Boys wanasononeka, tumeupiga mwingi lakini tumepigwa nyingi. Oh my God, fantastic goal. Kabumbu tena imeanza. Mali imetama nje tayari na wananufaika Sharp Boys kwa namna ya kurusha. Mwamuzi anasema kwamba ni ya kuweka chini na si kurusha. Ni baada ya madhambi kufanyika katikati mwa uwanja. Unaweza kusema katikati mwa uwanja, lakini unasema katikati mwa uwanja inapendeza sana.
mpira ngumu sana.
Jicho la box linatafutwa. Deza hair save. Moja kati ya save ambazo tumezizoea mjini ni hizi hapa.
Ndio kaduki.
Amemwaga maji katikati mwa uwanja, dakika za ukomo tayari msumari umekwenda kumuonekania. Oh, mtaalam Silva ameikanda tena. Imechukuliwa na kile kibwana afisa uhamiaji kiungo punda. Good game, nafasi nzuri tena bado anayo. Imewekwa nzuri kwa heda. Paul Pogba, mwamba wa assist, baba wa assist. Pogba weka back pass, mbegu ya Argentina, Silva mtaalamu. Anza mali nyuma kwake K.
AB3 ABEILLE wanapendeza sana kuwatazama, lakini Spy hawapendi hata kidogo. Kuna 18 tena zimekubali, maamuzi anasemaje? Pumzi ya moto. David Chiza mali inakwenda kuchezwa, kuna vibe fulani la namna yake. Imeweka nafasi nzuri tena katika njia za kupita. Mwamba wa assist Paul Pogba, mtaalam Celestin ameiweka katika uwanja. Pogba tena anajaribu kuweka level, lakini imekuwa ni fupi. Jamba Jamba anaweka mali katika eneo lake, anakwenda kukutana na mwalimu wake Jamba kwenda kucheza free kick, tafuta jicho la goal. Nani yuko wapi? David Chiza,
Uliza dakika.
Nafasi nzuri tena anayo na anatamba nayo, pasi imekuwa dhaifu. Kiungo Punda anapenda na mali kile kibwana. Kabumbu imesogezwa tena, imeweka pasi moja nzuri, nani wa kwanza kufikia? Desire Sengiuma, mali imetama nje.
Sengiyumva Desire.
Mwamuzi anakuja kuongea na benchi lake la ufundi baada ya dakika 45 za pili kutamatika, na sasa ni majadiliano ya dakika ngapi ziweze kuongezwa katika mchezo huu ambao Sharp Boys tayari yuko nyuma kwa bao moja. Update nikiwa na Bandawe, nyuma yangu akiwa Spy na Zedon. Kuta wa saba unakwenda kupanda na dakika 4 pekee zimeongezwa. AB3 ABEILLE akiwa tayari na uhakika wa tiketi. Kabumbu imesogezwa tena, Ese mali iko nje, ni ya kurusha. Imesogezwa tena, under control, anaificha safi kweli kweli, anaweka cross moja kwa moja na ameikataa. Mali imekwenda kudhama nje na sasa ni ya kurusha. Ameficha Jonathan, mzee wa kukata mawasiliano, anatoa kauli ambazo si nzuri. Kiungo Punda, bado shughuli inaendelea, kuna bato inaendelea katikati mwa uwanja katika 90 za maangamizi. Jicho la goli linatafutwa. Kipimo hichi ni kidogo sana kwake Deza. Ni vile tu ni goalkeeper mtulivu, lakini angeshakuwa na watoto wengi sana. Anafanya vizuri sana huyu mwanetu, hata sisi tunamuombea. Celestin Mtalam huyu ajengewe sanamu Burundi. Celestin Mtalam amekuwa na wakati mzuri sana, mali iko juu, nani wa kuruka wa kwanza? Ya juu, funga funga, imeondoshwa tena. Celestin Mtalam wa kujengewa sanamu amesogeza kabumbu kwenye njia za kupita. Walichemka sana Sharp Boys, wamepozwa kwa msumari mmoja katika njia za kupita. Pogba tayari anaweka amsha amsha kule, ameamshwa yeye. Mwamuzi amekuwa upande wake, anasema kwamba ni free kick. Bao lingine tena hili. Sasa yatosha. Kutoa sabu unakwenda kupanda, anaingia Acheche na anatoka mchezaji mwingine ambaye alifanya vizuri sana, mwenye jina Gum Sengiumva Desire, 7 mgongoni, anazama nje ya pitch na sasa Acheche anakwenda kuchukua nafasi. Ni free kick. Pogba amekuwa na historia katika mchezo dhidi ya Makabe kuweka free kick ambayo wengi walitafsiri kwamba imeingia kwenye nyavu. Anafanya kile kile. Ngoja update nitazame. Imewekwa kama ile ile, baba mzazi Desire. Oh! Mwamuzi amesema kwamba amechezwa madhambi. Wanaendelea kusukumana kule. Uwanja Umegeuka uwanja wa mabondia. Robert yuko wapi? Bandawe uliua sana kwenye movie yako, kaokoe jahazi kule. Achana na Zedon, hata jimu wapigi huyo ameisha. Uliua sana kwenye Bandawe, nenda kaokoe jahazi, kuna mshike mshike kule. Kadi ya njano tayari imeonekana na sasa inajumuisha kadi tano kwenye huu mchezo. Mwamuzi hana mchezo kweli kweli. Anasimama Chiza David, goalkeeper ambaye anaishi kambini lakini choo chake kipo Makere. Ukiplay mziki Makere, David Chiza anakuwa wa kwanza kukusikia. Yuko mwisho kabisa wa kambi. Nafasi nzuri tena amekwenda kuitengeneza. Mtaalam Celestine ajengewe sanamu huyu. Imeweka pass moja nzuri tena lakini kitambaa kimepanda, ni offside. Mwamuzi anasema kwamba ni push. Alimpush mchezaji. Anasimama Jamba. Hii imekuwa ni ligi yake ya pili kucheza kwenye daraja la kwanza na amekuwa na kiwango kizuri. Celestine Mtaalamu katikati mwa uwanja. Oh, Jonathan imesogezwa tena kutafuta jicho la box, majani yamewaka moto huku, nani wa kuyapoza? Desire hair save kama kawaida yake. Nimeshatangulia huyu angekuwa na watoto wengi sana, sema tu ni vile ameamua kutulia. Oh my God, Watara, wow, Watara, wow, save nzuri kweli kweli, mikono 30 hair save imesogezwa maji katika uwanja. Dakika 90 zimetamatika. Abetro Habeyo ameibuka na shangwe kwa bao moja nzuri sana ambalo limetengenezwa kwa assist kutoka kwake Paul Pogba. Nafasi nzuri kweli kweli ambayo wanakwenda kujitafutia. Wamekusanya pointi 6 kwenye eneo la makundi na sasa ni timu ambayo inaendelea kuwa pinzani kweli kweli. Guardiola wa Bwanga akiwa anaangalia nini kimetokea, anasononeka kweli kweli. Alikuja na matokeo nyumbani, lakini alichokutana nacho ni zaidi ya kile ambacho alikuja nacho. Update na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.